Sasa moja kwa moja tunaonyeshwa vichwa mbalimbali vya magazeti ambavyo vinahusiana na taarifa za vifo vya mabilionea na wanasiasa mbalimbali ambao wanaonekana walikufa kwa kujinyonga na wengine kwa kupata ajali. Sasa kidogo kuna mtu anaitwa Fola anaongea na simu, anasema kuna mtu humu ndani, sidhani kama anapoteza akili, ila fanya haraka iwezekanavyo uje tafadhali. Na upande wa pili tunaonyeshwa huyu mchizi anaitwa Rotimi anaongea kwa simu na mkewe anaitwa Chioma, anampanga kwamba mama yake ana shida kidogo, amempigia simu aende, hivyo anaenda kushughulikia hilo swala, alafu atarudi nyumbani haraka sana. Sasa akiwa anaendelea na safari yake, redio inatangaza kwamba polisi imetoa wito kwa raia kukaa ndani kutokana na upotevu wa watu kiholela, kwa kuwa wameumia sana na hata kufa pia. Sasa baada ya hapo, mchizi alifika nyumbani kwa mama yake, panaonekana pako kimya sana, ila kuna kamera, yani full security. Mchizi akazama ndani. Sasa kama amekuta Bible imetupa chini, akajiuliza hii Bible ya baba inafanya nini hapa chini? Mama, mama, uko wapi? Akasogea mbele kidogo na akaingia kwenye chumba kimoja kimevurugika vibaya, kama kulikuwa na ugomvi hivi. Anamuita mama yake, na kidogo anageuka nyuma hivi, alipigwa na kitu kizito, kiza tupu, na tunamuona anabuluzwa na mtu anapelekwa chumbani. Karibu kutazama mzigo huu wa kuitwa Under the Lock. Mimi ni Mathias Junior. Usisahau kulike, kushare na kusubscribe ili tuende sawa. Sasa baada ya kupigwa kitu kizito, anaamka kwenye chumba kimoja kina kiza, alafu kuna mtu anawashawasha taa na huku anazima. Mchizi akakurupuka, akaambiwa tu kama ningekuwa wewe ningekaa, kama ukitoka hapo na kushuti. Tafadhali usinipige. Wewe nani na unataka nini eh? Naira milioni 10 ndani ya dakika 30. Subiri, naira milioni 10 dakika 30 au kuna mtu atakufa? Unahisi nazitolea wapi hizo pesa mimi? Simu yako chukua na ufanye hivyo sasa hivi. Mchizi ikabidi achukue tu simu yake. Najua unaweza ukafanya ujinga, ila matokeo yake utakuja kuyajutia. Nikuhakikishie tu, haujui chanzo cha hii kitu. Rotimi akawa anajing'atang'ata tu hapo. Ah, naira milioni 10 I make sense sio? Sasa itakuwa naira milioni 30 sasa hivi. Hivi una akili kweli? Unahisi naweza kuzitolea wapi hizo pesa kwa dakika 30? Kelele! Hakuna unachojua kuhusu mfumuko wa bei eh? Namaanisha mwaka 2019 ilikuwa naira milioni 10. Sasa hivi itakuwa kiasi gani? Hebu fanya hesabu. Wewe ni nani? Sidhani kama una muda wa kutosha kujua hilo, kwa sababu dakika zako 30 zinaanza kuhesabu sasa hivi. Mchizi ikabidi aanze kupiga simu huku na kule kuazima pesa. Washikaji wanamtolea nje, amevurugwa vibaya mno. Na baada ya kumaliza akamwambia ana uwezo wa kumpatia naira milioni 12 tu ambazo ni nyingi sana. Kwa hiyo amwache yeye na mama yake waende tu kwa jina la Mungu. Unahisi jina la Mungu lina msaada kwa sasa hapa? Ndiyo, jina la Mungu, na Mungu aniadhibu kama nisipopata pesa yangu yote kutoka kwako. Subiri, unaongea kama mtu ambaye tumewahi kufanya biashara au miamala fulani. Mwanamke, huu ni unyonyaji. Ah, kwa hiyo unajua unyonyaji sio? Wakati hiyo ndo ilikuwa kazi yako miaka 10 iliyopita, Rotimi Ademola, kiongozi nyuma scammers ya Orions. Kivipi? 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 Kivipi nimejua eh? Lasisi Kadri, Lukman Abduli, Ikemefuna Base, Kolawale Siobola, Victor Obuna, washirika wako watano. Niliwaambia jinsi gani nilijua kuhusu wao, ila walikufa. Nilijua tu. Kwa hiyo hawakujua eh? Wewe ndio uliwaua sio? Ila mmoja anatakiwa kulipwa kwa dhambi zake. Ila mchizi alikuwa anamwomba Marie amwache mama yake asimzuru au siki na lolote lile, yeye ndio mhusika mkuu. Ila akamwambia hawezi kumwacha kwa sababu yeye ndio mtu wa kwanza kula hizo pesa za dhambi. Sawa, nilifanya maamuzi yangu, ila kwa sasa nimekuwa mtoto wa Mungu na Biblia inasema ya kale hayapo tena kwa sababu yamebadilishwa. Kama Yesu ameniacha huru, sihusiki tena hizo mambo. Kama mtoto atawaweka huru, basi mtakuwa huru kweli kweli. John 8:36 ndio ulichojaribu kusema. Ndio mimi mtu mpya kabisa. Hapana, wewe si lolote, unachostahili ni kifo tu. Rotimi alimuomba sana Maria amwache, huku anatumia maandiko kutoka kwenye Bible ili asamehewe, lakini mchizi alikuwa anakosea sana na ajui hata baadhi ya hayo maandiko yanavyosomeka.
Na yanatokea wapi? Anadai yeye ni mdogo kabisa kwenye imani. Kwa hiyo umesema umezaliwa tena na miaka 3 unasema mdogo kwenye imani? Kama mhalifu unaweza kukumbuka algorithm yote ya quicksort, binary search. Kwa inavyoonekana Rotimi ni bonge moja la haka kwenye hizo nyakati zake. Na hapa bidada anajaribu kumkumbusha kuwa anaweza kukumbuka vyote na kufanya uhalifu wake na sio mstari wa kwenye Bible kweli. Mchizi akamuuliza, hivi wewe ni Mkristo? Ndiyo, ila vyote viliondoka. Asante sana kwako. Kwa dakika 3 uliharibu miaka 30 ya uwepo wangu. Na una dakika 3 tu ya dakika 30 ya kile ninachotaka kukufanya. Na nilikuwa najua huo Ukristo unaopretend kwa miaka 3 ni skama tu. Rotimi Ademola, nitakuharibu wewe na kila unachomiliki. Alafu bidada akasepa na akamfungia mchizi kwenye hiki chumba. Anaomba tu mama yake asiuawe. Sasa Maria akaja kwenye hiki chumba kingine ambapo amemfungia Fola mama yake na Rotimi, na ndo ambapo amefanya kama control room. Mama akamwambia, binti, naelewa kile mwanangu alichokufanyia. Yeye huwezi kubadilisha aliyopita, na kama ukifanikiwa kulipa kisasi chako kwetu utanufaika na nini? Angalia, unahisi unaweza kurudi kwa Mungu au kwa sababu ya ujinga wa mtoto wangu umeuza roho yako kwa shetani? Pole kwa kile kilichokukuta na mama yako. Ila Rotimi sasa ni mtoto wa Mungu. Kama ukitua sisi tutaenda peponi. Vipi kuhusu wewe, utaenda wapi? Mnatumia sana Mungu, imani kama njia ya kukimbia matokeo ya mlichokifanya. Nilikuwa huku kabla nyinyi hamjanifanya nipoteze imani yangu. Na vipi kama nikiwapotezea imani yenu? Unajua nimeandaa game zangu humu kwa kuwa leo ndo fainali. Basi mwisho wetu sisi sote utakuwa motoni, sawa? Huku kwa Rotimi amewekewa ujumbe umeandikwa washa kumuona mama. Sasa baada ya kuwasha akamuona mamake amefungwa na Marie yuko naye anamzumu. Akamwomba sana mwache mamake, hana makosa. Marie anaonekana na machungu sana. Sijui alifanyiwa nini na mchizi hadi akachafukwa namna hii. Sasa tucheze mchezo wetu. Huu mchezo nauita ukuta kama ukuta umaarufu au wa kutisha, vyovyote utakavyouita. Na hivi ndivyo itakavyokuwa. Kuna kazi 7 na maswali 6 ndani yake. Nikiuliza swali ukapata, hutofanya task yoyote ile. Hiyo tuite huruma ya Mungu. Na kama ukikosa swali lolote unatakiwa kufanya task. Vipi kama sitofanya? Nahitaji kujibu hilo swali. Kwenye ukuta umaarufu, nenda kwenye kichwa cha kwanza. Swali ni rahisi tu. Mmoja alipendwa akawachukia wengine hata walipokuwa kwenye matumbo ya mama zao. Ni kina nani hao? Una sekunde 30. Angalia, huu ni uchizi. Ni Jacob na Isaya. Mchizi akawa amepatia swali la kwanza na akaambiwa akasome swali la pili. Alimtoa kafara mtoto wa pekee aliyempenda ili kutii kiapo chake kwa Mungu wake. Alikuwa nani huyo? Abrahamu. Mchizi akakosa, akaambiwa ni Jefta. Ndo alifanya hivyo kwa sababu alienda vitani, na kwa kuwa alitaka kushinda vita akala kiapo kwa Mungu kwamba akishinda vita atatua kitu cha kwanza kukiona atakapofika nyumbani. Fikiria nini kilikuwa cha kwanza mbele ya Jefta? Ni binti yake ambaye alikuwa na shauku ya kumuona baba yake, lakini alimchinja binti yake wa pekee. Ni baba wa namna gani atafanya hivyo? Sasa nataka kuona wewe ni mwanaume wa namna gani. Sasa kwa kuwa umekosa swali, unatakiwa kufanya taski. Akaambiwa kafungue draw, kuna laptop, alafu atufuata maelekezo. Watu wa genge lako walifanya kila kitu kuweka legacy yao. Sasa unatakiwa kusafisha yote hayo. Akaambiwa kwenye laptop kuna faili limeandikwa file 1. Kuna namba za akaunti za watu ambao waliwaibia na kuwaharibia maisha yao. Na faili lingine kuna access code za akaunti za watu wake. Anatakiwa kuhamisha pesa kwenda kwenye hizo akaunti za hao watu. Mchizi akafunika laptop akamwambia sifanyi hizi mambo tena kwa sababu Kristo alitua kwenye mapito yote ya zamani. Sitaki kusikia hayo mambo. Unajua nini kuhusu Bible ambayo huwezi hata kukote hata mstari miwili? Usipime uvumilivu wangu. Utafanya kama navyosema. Na kuomba kutakuwa na njia nyingine, ila siwezi kurudia matapishi yangu. Kwa hiyo unataka kudumisha kiapo chako kwa Mungu, sio? Naheshimu kwa hilo. Akafungua kabati akatoka na sindano. Nini iko? Sijui, ila ni kitu ambacho nikimpa mama yako itakufanya unipatie ninachotaka. Aliomba sana mama yake asichomwe na hiyo sindano, ila haikufaa. Mama akadungwa sindano. Akamwambia haijalishi nini amemchoma, ila anayo antidote. Kwa hiyo fanya alichomwambia tu. Huku mama povu linamtoka mdomoni. Mwamba ikabidi tu akafanya mchakato wa kuhamisha pesa. Na alipomaliza akamuonesha nabii mkubwa akachomwa antidote.
Sasa mchizi akamwambia hahitaji kuendelea na hizi mambo, atampatia naira milioni 30 amwache yeye na mama yake. Mari akamjibu, unahisi hii ni kwa sababu ya pesa sio? Kama ningekuwa nataka pesa basi kwenye hizo akaunti ningeweka na namba zangu pia. Au umeona namba zangu hapo? Kwa hiyo ulichotaka kufanya ni kumfanya mama yangu ateseke tu sio? Wow. Na ndo kwanza tumeanza, bado na maswali manne ya kujibu. Unamaanisha raundi nne za mateso. Mwache mama yangu, ana hatia kwenye hili. Na kwa mama yangu ilikuwaje? Hakuwa na hatia baada ya kuniibia naira milioni 10 za mteja. Niliondoka ile asubuhi kuangalia nawezaje kupata refund. Na mama yangu ambaye hakujua lolote alikuja ile asubuhi kunisalimia binti yake. Polisi walikuwa nyumbani kwangu kwa sababu sikuonekana popote pale, na wakamtupa mama yangu kwenye selo yenye harufu mbaya kwa siku 4. Sikujua hata kama mama yangu alikuwa pale kunitembelea. Mama yangu alikaa na wahalifu siku 4 gerezani. Mama yangu hakuweza kupona ila trauma. Je, wamama wangapi umewaua kwa lengo la kutengeneza pesa kwa ajili yako? Kwa hiyo twende kwenye swali linalofuata. Swali la tatu linasema mtu mwema huwaachia watoto wa watoto wake urithi, na mali ya mwenye dhambi huwekwa kwa ajili ya mwenye haki. Nani alisema na wapi iliandikwa? Sijui. Kuto kujua jibu sio chaguo. Una sekunde 30. Ni Daudi kwenye kitabu cha Methali. Nini? Hapana, nilikuwa nawaza kwa sauti tu. Mchizi alikuwa anajiuma tu hapo, mara Solomoni, huku sekunde zinakata. Na mchizi akawa amekosa majibu. Akaambiwa kwa Solomoni ndo aliandika huo mstari kwenye kitabu cha Methali. Na wewe Rotimi Ademola sio mtu mwema, mtenda dhambi. Hapana, mimi sio mtenda dhambi. Mimi sio mtenda dhambi. Nilitoa kila kitu nilichokipata kwa njia haramu kwa ajili ya Kristo. Sio mtenda dhambi mimi. Vipi kuhusu hii nyumba uliyowajengea wazazi wako? Sio kwa hizo pesa za ushetani? Kwa hiyo Rotimi Ademola, unaenda kupoteza kila ulichonacho kama ulivyonifanya nipoteze kila nilichonacho. Sasa akaambiwa afanye task inayofuata. Kwenye laptop kuna access code za Aura Insurance. Afanye transfer kwa mtu anaitwa Black Jack. Kwa Black Jack? Ndio, unamjua. Kwa hiyo nataka niweke kampuni ya bima na nitume pesa kwa muuza madawa aliyefeli. Ndiyo, naira milioni 800. Black Jack atainuka tena kutoka kwenye majivu. Sitofanya hiki kitu. Utafanya kwa sababu bila utapeli wako nisingekutana naye. Kwa hiyo ulipata email inayoonekana ya kweli na ukaibonyeza. Ndiyo, na niliishia jela miaka 5 na ndipo nikakutana na mmoja wa vijana wa Black Jack na akanikutanisha na Black Jack, na yeye ndo ameseti kila kitu hapa kwa ajili ya mimi kulipa kisasi changu. Kwa hiyo nataka nimpe naira milioni 800 leo. Kesho atataka umpe nini? Haikuhusu, hii ni biashara yangu. Fuata mambo yako. Chizi akasema hawezi kufanya kwa sababu amezaliwa upya. Mary akiona isiwe tabu, akachukua mfuko akamziba mama usoni. Mama aliteseka sana. Rotimi hakuwa na jinsi, anamuona mama anateseka vile, ikabidi akafanye tu transfer. Sasa tutoke kule tuje huku duniani ambapo kuna bidada anaitwa Chioma, ni askari polisi na ni mke wa Rotimi. Leo anapewa taarifa kuhusu ishu ya Oriens Scammer. Yaani scammer ni kama wale watu ambao watuma kwa namba hii na wale ambao wanatumaga linki za uongo, ukigusa tu pesa inaibiwa au labda akaunti na vitu kama hivyo vinakuwa vinapotea. Sasa anaambiwa kwamba package iliyofika ofisini leo inaonyesha kwamba Lukman Abdul Ikemefuna Base la Sisi Kadri inaonekana kuwa wao ndo wako nyuma ya Oriens Scammer, na kama wao ndo topo pale, ushahidi unaonyesha ripoti ya mapato na kila kitu. Basi bidada akasema watafuatilia wajue nani ndo alikuwa kiongozi wao. Sasa baada ya mama kuteseka sana, Rotimi alifanya transfer na SMS ikasoma kwa Marie, na akapewa taski ya kufungua drawer ambayo akakuta chakula ndani yake. Mchizi akasema hana njaa, ila akaambiwa atafanya kama anavyoambiwa, na akipatia swali atakula, akikosa hatakula. Mungu alimfanya mwanaume kuwa na moyo mgumu na baadaye alimwadhibu kwa kuwa na moyo mgumu. Ni nani huyo mwanaume? Sekunde 30. Farao. Wow, umepatia. Nilijua una njaa. Muda wa kula sasa. Nini hiki? Ni semo. Mama alisema ndio chakula chako pendwa, na tulikiandaa kwa pamoja, na niliweka kokeni ndani yake. Kwa hiyo umefanya mama yangu aweke kokeni na unataka nile hiki chakula? Na kwa akili yako ya uchizi siwezi kula hiki chakula. Akili yangu ya uchizi sio? Maria alimaindi sana kuitwa chizi.
Akakoki chuma na akasema na mguu wa bi mkubwa.